Mwenyezi Mungu amrahamu ustadhi wetu Said Hassan Badawi Jamalul Lail alitupa kaida, akatuambia baina ya kufa mtumi na kuzikwa masahaba alifanya bidaa 8. Baina ya kufa mtumi na kuzikwa tu, fatara kubwa hiyo. Afe Jumatatu azikwe Jumatano, siku mbili, ikiwa masahaba wamefanya bidaa 8. Je, miaka 1400 tufanye bidaa ngapi? Ikiwa siku mbili masahaba wamefanya bidaa 8, je 1400 tufanye bidaa ngapi? Wazijua bidaa zenyewe? Bidaa ya kwanza, azikwe wapi mtume? Swala hiyo basi afaa uzikwa makaburini tu, wala mtume hakuna mimi nikifa nifanye hivi. Lakini ukajadiliana, kisha ikatolewa habari ya nyuma, mtume yoyote akifa nyuma alikizikwa pale afapo, si yeye kuwa maneno nizikwe pale afapo. Yeye mwenyewe hakunena mimi nikifa nizikwe pale pale. Bida ya pili, aswaliwe na nani? Sayyidina Ali akanena, inna nabiyakum imamukum hayyan wa mayita fala umanna ahadun indahu, mtume ndio imamu wenu hayyan, wakaswali afrada. Bida ya tatu, waswalie nani ikiwa ni afrad? Waanze jamaa zake. Kweli maiti uswalie jamaa zake, kisha muhajirina, kisha tufanyeni namna hiyo. Jamani, sasa amekufa nani? Nimekufa mimi, sijaja kuja mfano. Kwanza swali Albidhi, kisha swali Baalawi, kisha swali watu wapi, itakubaliwa? Kukafanya hilo. Bid'a nyingine, kufukulia ufuko au mwanandani, lahdi au shaki, pia ukajadiliana. Ataka kutokea mbee ndio itahukumiwa. Akatokea mwenye lahdi, mwenye shaki akachelewa. Hizo ni ngapi? Ni 4. Bid'a ya tano, amewekwa siku mbili. Mtume alinena aweke siku mbili. Iko hadithi hata maudhui, nikifa niwekeni siku mbili msinizike. Bid'a ya sita, masahaba kutokana na Saqifa Bani Saida. Mtume aliambia baadhi kabla kumzika, mkutane Saqifa Bani Saida, mkutane. Bid'a nyingine ya saba ni kwa masahaba walikwenda kumbusu mtume hasa. Mmoja Sayyidina Abubakar Siddiq akamwambia bi abi wa ummi tibta hayyan wa mayitan, akambusu akanena. Sayyidina Umari akanena, wakatoa maneno. Bida ya nane hawayamzika, wakatolewa mashairi ya kusifiwa aliotoa ni Hassan bin Thabit, kasida yake maarufu mabalu ainika la tanamu kaannaha kuhilat ma'aqaiha bikuhil asmadi tallahi asma'u ma baqitu bihalikin illa bakaitu ala nabii Muhammadi. Kasida kama hiyo hiyo akakumbuka, nikitosoma maulidi tutaambia maulidi hayafai. Akasoma maulidi pale pale siku ya kufa mtume ni kusoma maulidi. Ya bikra Aminata almubarak bikruha waladatuhu muhsanatan bisa'd. Asoma maulidi siku ya kifo, sio mwezi wa kifo. Mbona mfungo sita mfanye kifo? Sisi hatufi, sisi huika. Maulidi ni kuhuika, mauti ni kufa. Je, sisi takatufa siku zote au tuhuike siku zote? Akilian, tufurahikie kizazi, tufurahikie mauti. Kufurahikia mauti maana yake Uislamu ufe. Tukifurahikia maulidi maana yake Uislamu uzawe. Hizo ni 8 alieleza Ustaz Hassan, na ziko tena na 4 sina haja kuzieleza.